On the stroke of midnight, the governor and the Prime Minister saluted the new flag.
Tangu wakati wa uhuru, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikisisitiza suala la afya na lishe bora, na hivyo kumekuwa na jitihada mbalimbali katika awamu tofauti za uongozi zenye lengo la kupunguza matatizo makubwa ya lishe yanayoikabili nchi yetu. Na katika kutekeleza majukumu yake mbalimbali, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nayo imekuwa mstari wa mbele katika kusukuma ajenda ya lishe kitaifa, kikanda na kimataifa, ikifahamu fika lishe bora ni msingi wa nguvu kazi imara.
Nikisoma kasi ya kupungua kwa udumavu nchini, ninaona bado tunalo jukumu kubwa la kufanya. Ndugu viongozi na wananchi, suala la udumavu lichukuliwe kwa uzito mkubwa. Hili ni suala la ustawi wa jamii na ni suala la usalama wa nchi.
Katika muktadha huu, serikali imeendelea kusimamia uandaaji wa mikakati, mipango na miongozo mbalimbali ya kuongoza utekelezaji wa afua za lishe nchini. Wizara ya Afya ikiongozwa kwa umakini na Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu ilikabidhi Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania jukumu la kuandaa mwongozo wa taifa wa chakula na ulaji uliozinduliwa rasmi tarehe 16 mwezi wa 11 2023 katika soko kuu la Kisutu jijini Dar es Salaam.
Nataka niwahakikishie Watanzania mwongozo huu unaweza kutumiwa na kila Mtanzania, awe mjini, awe kijijini, awe tajiri, awe maskini. Ni mwongozo ambao unaakisi mazingira ya Kitanzania.
Mtu ni afya na afya ni mtaji.
Karibuni katika mfululizo wa vipindi vya Lishe Bora ni Mtaji. Mfululizo wa vipindi hivi vya Lishe Bora ni Mtaji unaletwa kwenu na Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO ikishirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo na Taasisi ya Chakula na Lishe TFNC chini ya programu ya AgriConnect inayofadhiliwa na Umoja wa Ulaya. Naitwa Marion Elias, karibuni.
Lishe bora ni mtaji kwa ukuaji wa mtu. Lishe bora ni mtaji kwa maendeleo ya elimu. Lishe bora ni mtaji kwa uchumi wa mtu binafsi. Lishe bora ni mtaji kwa maendeleo ya taifa letu. Lishe bora ni muhimu kwa maisha yetu.
Leo sasa tunaandaa mlo maalum kwa ajili ya wazee. Tunapoongea kuhusu wazee ni wale ambao umri umesonga mbele kidogo. Watakaotuandalia chakula hiki kwa ajili ya hawa wazee ni Gea Habibu. Gea Habibu ni mtayarishaji na mtangazaji kutoka Clouds Media Group pamoja na Maria Ngilisho. Maria Ngilisho yeye ni afisa lishe kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe. Wao wataandaa hiki chakula maalum kwa ajili ya kundi la wazee. Vipindi hivi vimeandaliwa ili kuelimisha aina mbalimbali ya vyakula kwa kuzingatia makundi 6 ya chakula kama ilivyoainishwa na miongozo ya kitaifa ya chakula na ulaji.
Mbele yetu hapa kuna vyakula mbalimbali, pamoja na vyakula lakini pia kuna matunda. Sasa niko na dada Maria hapa, yeye atatueleza kwa upana zaidi, yani chakula gani hapa, lishe gani kati ya hii ambayo inafaa kwa ajili ya wazee.
Hapa tuna vyakula vya aina mbalimbali. Na leo tumepanga kuandaa mlo ambao ni kamili kwa ajili ya watu wazee. Na kwa watu wazee tunaangalia ni virutubishi gani anavihitaji. Kwa ujumla tukiangalia kwenye hivi vyakula vilivyoko hapa vina virutubishi vyote vinavyotakiwa katika kujenga afya bora. Na vyakula hivi vimegawanyika katika makundi 6 ambayo ni makundi muhimu. Kwa mlo wetu huu ambao tutauandaa kwa ajili ya watu wazee, tutalenga virutubishi vyote muhimu, lakini tukizingatia zaidi kwamba kwa sababu hawa wazee hawahitaji kutumia nguvu nyingi, kwa hiyo tutapunguza vile vyakula vya kundi la nafaka, mizizi na ndizi mbichi. Na leo tutapika ndizi mbichi ambazo tutatumia kipimo ambacho kitawafaa hawa wazee.
Virutubishi vingine muhimu kwa wazee ni virutubishi vya madini ya chokaa ambayo tutakuwa na maziwa, na maziwa tutayatumia katika kupikia. Na pia wanahitaji madini na vitamini mbalimbali kwa ajili ya kulinda afya zao na kuimarisha kinga ya mwili. Hivyo tutawapatia matunda na mboga za majani kwenye mlo wao.
Tutawaonyesha ni namna gani ambavyo wazee wanahitajika kula ili waweze kuwa na afya, yani wawe na afya nzuri. Na Maria hapa atatuandalia mboga mboga, lakini mimi nitaandaa makundi mengine ambayo yamebakia.
Kama tunavyofahamu, swala la usafi ni muhimu sana katika mazingira ya uandaaji wa chakula. Na jiko letu ni safi na itafuata na sisi wenyewe kunawa mikono, kitendo cha usafi, ili tuweze kuendelea na shughuli ya mapishi. Gea, tunawe hapa, tuendelee na mapishi.
Sawa, tuendelee kupika.
Kama ulivyotangulia kusema, mimi nitaandaa mboga na matunda, wewe utapika vyakula vingine.
Nitapika vyakula vingine.
Mboga zetu tunaziosha kisha tutazichambua na kuzikatakata. Kitendo cha kuziosha kabla ya kuzichambua na kuzikatakata ni ili kuzuia upotevu wa virutubishi.
Tunaye samaki hapa mbichi kabisa ambaye tutamchemsha kwa ajili ya afya. Lakini pia vile vile tunazo mboga mboga hapa, tunayo bamia, kuna viazi kama kawaida, kuna carrot, vitunguu, tuna pilipili hoho, tuna nyanya. Lakini pia vile vile tuna vitunguu saumu viko hapa. Tunayo chumvi ambayo tutaitumia kidogo kwa ajili ya afya, isiwe nyingi sana. Lakini pia vile vile tunayo tui hapa la nazi kidogo kwa ajili ya kuweka ladha na testi ya chakula. Kwa hiyo dada Maria kwanza anaanza hapa kwa ajili ya kutupikia mboga.
Tunaweka mafuta kidogo kiasi, tusisahau kwamba tunaandaa mlo wa wazee. Wazee hawahitaji mafuta mengi. Tunatumia mafuta kidogo kwa sababu matumizi ya mafuta mengi yanaambatana na kuchochea ongezeko la magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza, hasa magonjwa ya moyo na magonjwa ya shinikizo la damu. Tunakaanga kitunguu chetu kwenye mafuta yetu kidogo.
Dada Maria ameweka mafuta kidogo, lakini pia chumvi ataiweka kidogo, kwa sababu kwa watu wazima ambao umri wao unakuwa umekwenda inakuwa sio vizuri wakapata machumvi mengi na mafuta mengi.
Chumvi ni kichocheo cha kuongezeka kwa shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo na wazee wetu wanakwenda wakipungua nguvu na viungo pia vinapungua ufanisi. Kwa hiyo hata msukumo wa damu kwenye mwili nao unakuwa unapungua.
mdogo,
Kwa hiyo ukimwekea chumvi nyingi inamsababisha kuongeza kiwango cha kupata magonjwa ya shinikizo la damu na magonjwa ya moyo. Tunaweka viungo kama nyanya na baadaye tutaweka ndimu ili kuongeza ladha. Naendelea kukoroga. Naifunika kidogo kwa muda ilainike. Kwa dakika 3-4 ilainike, alafu tutaendelea kuweka viungo vingine. Naona tayari imekwisha kulainika. Hapa naweka karoti. Nachanganya vizuri. Nachukua tembele langu naweka pamoja ili viiviane. Nafunika kwa muda wa dakika nyingine 2, 3, 4 ili tembele langu na karoti vilainike. Kitendo cha kufunika ni moja ya kanuni muhimu katika upikaji wa mboga, kwani inazuia upotevu wa virutubishi. Kwa hiyo ninafunika ili kuhifadhi virutubishi. Tunapopika mboga tutumie kifuniko ili kuzuia upotevu wa virutubishi, na pia tupike kwa moto mdogo. Kwa hiyo nitaiacha kwa muda mfupi Nitakuja kuiangalia na kuigeuza nione kwamba imeiva tayari kwa kuliwa.
Kama unavyoona samaki wetu wa kuchemsha ndio hawa hapa wanaendelea kuchemka hapa. Ehe. Unaweka kila kitu, kichwa, mkia na nini, ili kupata vile virutubisho vinavyohitajika. Na hizi ndio choroko zetu ambazo tumeunga na nazi. Kama ulivyoona mara ya kwanza nilikuonyesha kwamba nazi ilikuwepo, tumezitengeneza na nazi, zimekuwa nzuri kabisa kwa ajili ya afya. Lakini pia vile vile ndizi zetu za kuponda, kwamba kutakuwa kuna ndizi za kuponda kwa ajili ya wazee pia ziko hapa. Na kama unavyomuona pale dada Maria anamalizia malizia kuandaa matunda.
Naam, namalizia kuandaa matunda.
Yes.
Kama mnavyoona matunda yetu yako tayari. Matunda yetu ya leo ni parachichi na embe. Karibuni mezani tukale.
Karibuni tule chakula ambacho kimeandaliwa mahususi kwa ajili ya mzee, na mzee ambaye tuko naye mezani leo kama mgeni wetu ni Mzee Said. Karibuni sana.
Asante.
Unaweza ukamwandalia kama hiki kwa ajili ya afya.
Sawa.
Hapa anakuwa hajapata ule wanga mwingi mzito kabisa ambao unaweza ukampa matatizo, kama alivyosema mtaalamu kwamba hawahitajiki nguvu nyingi kutokana na umri wao.
Yeah. Vyakula hivi vinapatikana wapi na ni gharama gani?
Yaani hichi chakula Mzee Saidi kwa mtu mmoja, yani sahani hii moja kwa mtu mmoja ni shilingi 2,200 hivi unavyoiona.
Naam.
Ehe. Lakini kwa familia ya watu watano ni shilingi 11,000 tu. Unaenda sokoni unanunua ndizi zako, ehe, mfungo wako ya ndizi, choroko zako, samaki kama hivi, yani ni shilingi 11,000 tu, kwamba Mtanzania yoyote wa hali ya kawaida anaweza kumudu kutengeneza chakula kwa ajili ya familia au kwa ajili ya mzee.
Ndio.
Tukiainisha mzee, tuna maana ni mtu yoyote ambaye amefika miaka 65 na kuendelea. Pamoja na kwamba anahitaji chakula, lakini kwanza anahitaji chakula ambacho ni chepesi, ambacho kwenye mfumo wake wa chakula kitaweza kumeng'enywa kwa urahisi. Kwani kadiri tunavyokwenda tukizeeka, mifumo na viungo mbalimbali katika mwili vinakwenda vikipungua ufanisi wake. Kwa hiyo mzee anatakiwa apate chakula ambacho kwanza kitampa kinga dhidi ya maradhi, ambavyo tunazingatia zaidi apate vitamini na madini kwa wingi. Lakini pia anatakiwa apate vyakula vya kukarabati seli za mwili ambazo zinachakaa. Pamoja na kwamba zinakarabatiwa, lakini haziwezi zikakarabatiwa zikawa nzima tena. Zinaendelea zikiwa maintained mpaka hapo atakapofikia mwisho wa maisha.
Kumetokea hamasa kubwa sana ya wazee wa umri fulani kutumia aina ya vidonge vitamins. Hicho afisa wanasemaje, Maria?
Matumizi ya virutubishi sio jambo baya, lakini tusisahau kwamba virutubishi hivi ambavyo tunakwenda kuvinunua katika mfumo wa dawa bado tunaweza tukavipata katika vyakula vyetu tunavyovipata katika mazingira yetu ya asili. Hapo kinachotakiwa ni elimu tu ya kujua ni vyakula gani vina nini na uvitumie kwa namna gani. Na kwa ufupi labda ninaweza nikasema kwamba vyakula vingi tulivyonavyo kwenye mazingira yetu tunatakiwa tuwe tunabadilisha badilisha. Tusizingatie kula mlo wa aina mmoja mara nyingi, kwa sababu hakuna chakula kimoja kinachoweza kujitosheleza kwa kuwa na virutubisho vyote kwa wakati mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo leo unaweza kula samaki kama ambavyo tunakula hapa na Mzee Saidi, kesho unakula maharage, kesho kutwa unaweza ukala nyama ya ng'ombe, siku inayofuata ukala choroko, ukala nyama ya kuku, ukapata nyama ya sungura. Kuna jamii zetu nyingine zinakula wadudu kama senene, kumbikumbi, nazo hizo zinatufaa. Nafaka nazo kadhalika, unaweza ukala leo ugali, kesho ukala wali.
Vyakula vya mizizi navyo unaweza ukabadilisha. Leo umekula viazi mviringo, siku nyingine utakula viazi vitamu, siku nyingine utakula ndizi kama tunavyokula ndizi leo. Kwa hiyo tuvibadilishe badilishe. Vivyo hivyo kwa mboga za majani tunazo za aina nyingi na za kienyeji, tuzijumuishe katika vyakula vyetu. Na matunda nayo pia tunayo matunda ya aina nyingi, tunayo matunda ya kisasa, tunayo matunda ya kienyeji. Kwa hiyo tunatumie matunda mbalimbali kwa nyakati tofauti, na tupende pia kutumia matunda, mboga na vyakula kwa ujumla wakati vinapokuwa kwenye msimu, kwani vinapatikana kwa wingi, bei yake ni rahisi na pia viko fresh.
Tunawashukuru sana watazamaji wetu kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hata tumefikia tamati. Mwisho wa kipindi kingine ni mwanzo wa kipindi kinachofuata. Tukutane wiki ijayo saa na wakati kama huu wa leo. Kwaherini. Ila tukumbuke, lishe bora ni mtaji.
Lishe bora ni mtaji.
Wiki ijayo katika Lishe Bora ni Mtaji.
Nasisitiza hapo asubuhi. Asubuhi pia unatakiwa kula mlo kamili. Na huu mlo kamili utatoka katika yale makundi yetu sita.
Sasa Debora na Victor, kazi ndio inaanza.
Sawa.
Mimi nitawawashia moto.
Hilo tu.
Moto. Bila moto hamwezi kupika hapa.
Kwa hiyo inapendekezwa kwamba mtu anywe lita 200 kwa mwaka kwa mtu mmoja.
Mimi imagination yangu lita 200 ni lile pipa moja, sio?
Ndio.
Kwa hiyo nataka ninywe kwa mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Lishe bora ni mtaji.